Chunya mikono juu, tumkaribishe tena rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mikono juu, mikono juu. Chunya oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wenu Jembe Masache oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusema machache yanayohusu ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kushukuru na kupongeza na niungane na alichosema Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji kwamba jitihada zako kubwa za kufungua nchi yetu kwa ajili ya uwekezaji na biashara, Mheshimiwa Rais, hata sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, tunao ushuhuda kupitia takwimu ambazo tumeziona kwenye mapato ya ndani. Hata hapa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Rais, baada ya kufungua nchi na kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji kuongezeka, tumeona mapato ya ndani yakiongezeka. Mkoa wa Mbeya ni moja ya mikoa ambayo imefanya vizuri, mapato ya ndani wamekusanya 105% na pointi. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na timu nzima ya tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa kazi nzuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwamba takwimu ambazo tumezipata za mapato ya ndani kwa mwaka uliopita wa 21/22 iwe ndiyo sakafu, tupambane na kujipanga vyema kuhakikisha mapato ya halmashauri zetu yanapanda. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie mimi pamoja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi tumejipanga vyema kuhakikisha takwimu ya 103% ambayo tumeipata kwa miaka 10 haijapata kutokea kukusanya kwa kiasi hiki. Sasa tumeifanya iwe ni baseline. Mheshimiwa Rais, utarajie kujipanga kwetu, malengo yetu ni kwenda zaidi ya 150%. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Mbeya ni mfano wa kuigwa kwa namna ambavyo wametumia mapato ya ndani. Kwenye halmashauri 7 ambazo ziko ndani ya mkoa wa Mbeya, kila halmashauri imejenga kituo cha afya kimoja ikiwemo halmashauri ya Chunya. Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Masache, alipokulilia kuhusu kujenga hospitali ya wilaya, ulimpatia fedha, lakini pia umetuelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 22/23 ambao umeanza. Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kuleta milioni 900 ili hospitali ya wilaya ya Chunya iweze kujengwa kwa viwango. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie hizo milioni 900 kwa maelekezo yako tutazileta hapa ili wapate hospitali ya wilaya bora. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwa bilioni takriban 150 ambazo umetupatia ofisi ya Rais TAMISEMI kununua vifaa tiba. Tayari tuko hatua za manunuzi na umenielekeza vifaa tiba vitakavyokuja, vituo vya afya ambavyo vimejengwa na hospitali ya wilaya hapa Chunya tuwakumbuke katika vifaa ambavyo umeshatupatia fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie na hili wananchi wa Chunya kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, vifaa vitakapokuja tu, kazi nzuri ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani, tunaleta vifaa tiba ili miundombinu ya vituo vya afya na hospitali ya wilaya inayojengwa hapa iweze kupata vifaa tiba. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, halmashauri ya Chunya umetupatia wauguzi 26 kwa ajili ya kwenda kwenye vituo vya afya na zahanati pamoja na hospitali ya wilaya ambayo umetuwezesha kupata fedha. Lakini vile vile halmashauri ya Chunya, Mheshimiwa Rais, umewapatia walimu 65 ili kupunguza upungufu wa walimu. Mheshimiwa Rais, vile vile Mheshimiwa mbunge amezungumzia stendi. Kwa jitihada kubwa ya ukusanyaji wa mapato inayoendelea ndani ya halmashauri ya Chunya, na kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kazi yako kubwa ya kuvutia uwekezaji hata hapa Chunya uwekezaji mkubwa wa madini umeshafanyika, tumeona mapato ya ndani yakiongezeka. Kwa hiyo sina shaka jitihada kubwa iongezwe kwenye kukusanya mapato na hii stendi tutaweza kuijenga kwa kutumia mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa mbunge, ili tumelichukua, tutajipanga vyema na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuhakikisha mapato ya ndani yatakayokusanywa hapa yanajenga stendi kama ulivyoomba kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nimalizie kwa kushukuru sana na nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya.
Sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, kila halmashauri tunakoenda, hakuna kijiji, hakuna mtaa ambapo hakuna mradi, na hii yote ni kazi nzuri ambayo unaifanya kuongoza serikali ya awamu ya sita, na ni maelekezo yako kwamba unataka ofisi ya Rais TAMISEMI ishughulike na kutatua kero za wananchi, na ukasema unataka kuona ofisi ya Rais TAMISEMI ni wizara ya wananchi. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie ofisi ya Rais TAMISEMI itaendelea kuwa wizara ya wananchi na kuishi nao na kutatua changamoto zao kwa wakati.